Ya Kati.
Mm.
Na kama tulivyokuambia pale awali, tutakuja kuzungumza hapa na meneja EWURA kanda ya Kati Bi Hawa Shani Lueno, lakini pia tutazungumza na mhandisi Nicholas Kayombo ambaye huyu ni mhandisi wa umeme EWURA, na pia vilevile tutazungumza na Juma Singano, yeye ni afisa huduma kwa wateja kanda ya Kati EWURA.
Mm.
Tutazungumza nao mengi sana. Yatazungumza namna gani EWURA inavyoshughulikia malalamiko ya wateja, lakini mhandisi Nicholas Kayombo yatatuambia namna gani kanda ya kati ama jinsi ya kuweza kupata leseni ya umeme unafanya fanyaje. Na ndio maana tulikwambia hata wewe ambao unatusikiliza sasa hivi, EWURA inakuhusu moja kwa moja, lazima uifahamu vizuri. Na wakazi wa Swaswa pia msiwe na tabu. Tarehe 6 pia mtafahamu mengi sana kuhusiana na EWURA kwa sababu tutakuwa nao pale, watazungumza mawili matatu kutuambia ni namna gani EWURA inafanya kazi.
EWURA.
Kwa sasa hivi lazima uchukue pia haya ambayo tuko nayo hapa.
Mm. Mengi sana.
Mwababa, najua unayo mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa sababu sasa hivi kwanza tuzungumze nao hapa wahusika, alafu mengine utayaongea.
Mm.
Kwanza tunaendelea kuwashukuru kwa kutupokea vizuri jamani, asanteni sana.
Wametupokea vizuri.
Karibuni sana EWURA.
Lakini inawezekana mapokezi yakawa yanaendelea kusudi tuendelee kupata nguvu.
Tunashukuru. Wewe sasa.
Mapokezi yanaweza yakawa yanaendelea pia vile vile ili tuweze kupata nguvu zaidi.
Wewe sasa.
Huyo mimi sasa.
Sawa, tunashukuru sana.
Karibuni sana.
Tupo na meneja EWURA kanda ya Kati Bi Hawa Shani Lueno, ndo tunaenda kuzungumza naye hapa. Karibu sana meneja.
Jamani, asanteni sana watangazaji. Leo nashukuru sana kutufikia hapa katika ofisi zetu kanda ya kati. Tuko jengo la EWURA ghorofa la kwanza. Kwa hiyo naomba nichukue kwa nafasi ya pekee sana kuwashukuru sana kwa kuja kutusalimia. Na leo naona watu wamejaa tele kwenye ukumbi wetu jamani. Yaani wameamua kutuvuruga ipasavyo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kabisa kupokea maswali, tuongee vizuri kuhusu kazi zetu sisi za ofisi za kanda.
Mm.
Nadhani kama mtavyokuwa mnafahamu, kanda ya kati ya EWURA tunasimamia mikoa minne.
Mm.
Tuko Dodoma, Iringa, Singida na Morogoro.
Okay.
Asanteni sana.
Sawa, tunashukuru sana. Sasa Mwababa, hili ndio ambao nilikuwa nakwambia kwamba kanda ya kati mtu mwingine anaweza kahisi ni Dodoma tu, lakini meneja amekuja kutueleza vizuri kuna Dodoma, kuna Iringa, Morogoro na Singida.
Mm. Mm. Na Singida.
Naam.
Aha. Lakini mwanafamilia ambaye anasikia sana, ambaye anatusikiliza muda huu hapa, sisi tulizungumza kwa uchache, inawezekana sisi tumezungumza, lakini wewe kwa sababu ndio meneja mwenyewe, kuna mengi ambayo unayafahamu, atataka kujua kwa undani kazi ya EWURA. Kwanza EWURA yenyewe ni nini?
Asante sana kwa swali zuri kabisa. EWURA ni kifupi kama ulivyosema, ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, ndio maarufu tunajulikana kama EWURA. Sasa EWURA kimsingi ni kwamba tunasimamia sekta nne kuu hapa nchini kwetu. Sekta ya kwanza ni petroli, nadhani hiyo ndio ambayo kila mtu anaifahamu.
Okay.
Sekta ya pili ni masuala ya umeme, na mwisho ni gesi asilia, na ya mwisho kabisa ni maji masafi na usafi wa mazingira. Upande wa gesi asilia ningeomba tu nitoe ufafanuzi kidogo wa haraka.
Okay.
Tunapozungumzia gesi asilia tunazungumzia ile gesi ambayo inapatikana kwenye zile visima vyetu vya Songo Songo kule maeneo ya Mtwara na Lindi. Lakini upande wa gesi pia kuna ile gesi ambayo kila mtu anaitambua, ile gesi ya kwenye mitungi. Ile inaitwa LPG. Sasa watu wengi mara nyingi kidogo wanakuwa wanachanganyaga, wanadhania kwamba ni gesi ile ile. Ukimwambia kwamba gesi kwenye mtungi si ile, hapana. Nilikuwa naomba tu nitoe ufafanuzi kwamba upande wa ile gesi ya mitungi ile inakuwa kwenye ile sekta ya masuala ya petroli. Alafu kuna ile gesi asilia ambayo inapatikana mikoa ya Lindi na Mtwara.
Mtwara.
Lakini kazi zaidi sisi kitu ambacho tunafanya ni kwamba tunasimamia ubora wa upatikanaji wa hizo huduma.
Okay. Okay.
Alafu sisi kama ofisi za kanda sasa, sisi ni kwamba tunaiwakilisha EWURA, mamlaka kubwa katika hizi kanda zetu. Sasa na kanda ya kati kama nilivyosema hapo awali ni Dodoma, Iringa na Singida na Morogoro. Hapo sisi upande wa kanda, ofisi za kanda kimsingi kabisa tuna majukumu yetu kama makuu matano hivi. Ya kwanza ni kwamba tunasimamia utekelezaji wa masharti za leseni ambazo zinatolewa na EWURA. Naamini kwamba wasikilizaji wote watakuwa naelewa kwamba EWURA sisi kazi yetu msingi sana ni kutoa leseni na kusimamia hizo sekta tunazozidhibiti.
Okay.
Kazi nyingine kuu ni kutekeleza ukaguzi wa miundombinu ambayo zinadhibitiwa na EWURA. Nikizungumzia miundombinu, mimi naomba nishokoze mada kwenye vile vituo vyetu vya mafuta. Hiyo nadhani ndio miundombinu ambayo kila mtu Tuko pamoja, tunaelewana.
Yes.
Alafu mfano mwingine mzuri pia ni mamlaka zile za maji ambazo tunazihudumia.
Mm.
Upande wa kanda ya kati sisi sasa hivi tunasimamia mamlaka za maji 12.
Mm.
Na upande wa vituo vya mafuta hadi mwezi wa 6 huu juzi viko vituo 373 ambavyo tunavisimamia.
Mm.
Lakini pia kazi nyingine kubwa ambayo tunaifanya ni kusimamia ubora, hiyo kama nilivyosema hapo, ubora wa huduma zinazodhibitiwa na EWURA.
Mm.
Nadhani wote kama mkiwa watumiaji wa hizi huduma, ukienda kwa mfano kwenye hicho kituo cha mafuta, unataka uwe na uhakika kwamba nikienda nikanunua mafuta pale, ile mafuta ambayo tunapata ni ya ubora wa aina fulani.
Mm. Mm.
So unaenda pale alafu unawekewa vitu, inakuwa inakuvuruga weekend yako yote.
Kabisa.
Hapana, hiyo sidhani kama itakuwa ni sahihi.
Mm. Mm.
Lakini pia kitu kingine ambacho tunakifanya hususan kwenye hizi mamlaka zetu za maji ni kufanya tathmini ya awali ya maombi ya bei.
Mm. Mm.
Nadhani wote mtakuwa mnafahamu, mnapata bili zenu za maji, kuna bei fulani vile ambayo mnaambiwa na DUWASA kwamba hapa lazima mlipie.
Mm. Mm.
Sisi kawaida ni kwamba kila mamlaka ya maji zile ambazo tunazisimamia wakihitaji kuongeza bei ya huduma yao, wanatuletea yale maombi, tunafanya tathmini ya awali, tunahakiki yale masharti yake, alafu kama ikipita tunaandaa ripoti, tunaipeleka kwa EWURA makao makuu, alafu taratibu zingine zinakuwa zinaendelea.
Mm. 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 Zinafuata.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo hapo ngoja hapo hapo meneja nimepata.
Umepata patamu, nimegusa.
Kuna swala ambalo kwanza umeweza kugusia habari ya mafuta, kama ukipata ambayo si ya kiwango kile cha kuridhisha.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo hapo kama kiwango sio cha kuridhisha, mimi ninayo haki ya kuja kuleta malalamiko yangu kwenu?
Yaani kwangu mimi karibu sana. Hiyo ndio kazi yangu, hiyo ndio kitu ambacho kinaniweka hapa. Na ndio maana kwa hiyo kazi yetu, na huyu niko na mwenzangu hapa kama ulivyomtaja Bwana Juma Singano, afisa huduma kwa wateja.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kama ukipata situation, mazingira kama hayo, umepata changamoto, utakuja ofisini, utaongea na Bwana Juma hapa, tutawasiliana pamoja na wakaguzi wetu wa mafuta, tutaangalia namna ya kumalizana na hilo swala.
Mm. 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 Okay. Mm. Ya sawa sawa.
Nadhani hapo kwa kweli kama ulivyosema nimekugusa sehemu patamu.
Mm. Mm.
Nitamwambia Bwana Juma hapa atatoa maelezo kidogo namna ya hizo taratibu za masuala ya migogoro.
Mm. Mm. Ya kuleta malalamiko.
Lakini sasa hapo umenifilisi point yangu ya mwisho. Kwa sababu kazi yetu nyingine ya msingi sana ni hiyo kama ulivyosema, ni kusikiliza na kutatua migogoro kati ya mtoa huduma na mtumiaji wa hizo huduma.
Ehe. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwenye hiyo mada nadhani nitamwachia Bwana Juma ataizungumzia, lakini mwisho kabisa na kwa upendeleo fulani, kazi yetu sisi kama ofisi ya kanda ni kutoa elimu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana tunawashukuru sana CFM kwa nafasi kama hizi, tunapata, tunaongea na watu na tunatoa maelezo kuhusu kazi zetu.
Mhm. Mm. Kazi zenu sawa sawa.
Kwa hiyo asanteni sana kwa hii nafasi.
Asante sana.
Sawa, tunashukuru sana, lakini bado tupo na wewe. Nafasi tumekupatia na tunashukuru pia kwa kutushukuru sana.
Ndio.
Tunataka kufahamu katika kuangalia angalia, nimepita pita, tulipita na mwenzangu hapa. EWURA kazi ilianza rasmi Septemba 2006. Si ndivyo meneja? Leo hivi tunavyozungumza ni 2024, miaka 18.
Ndio. Naam.
Miaka ya mtu mzima tayari. Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu kwa ujumla.
Kwa ujumla kwa kweli mimi nadhani kwamba kwanza la msingi sana.
Mm. Mm.
Leo nilikuwa nimetoka kidogo nikapanda safari juu hapa kwenda pale panaitwa ni Chimwaga, njia ya kwenda Makole.
Mm. Mm, mm. Mm.
Kuna vituo vizuri sana pale. Sijui mmevipata vya mafuta.
Ya mafuta pale, yes.
Yaani kuna watu wametengeneza vituo vizuri sana.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Nadhani siku hizi wote tunaweza tukakubaliana kwa swala la msingi kwanza ni kwamba kuna kipindi fulani kulikuwa na vituo vya mafuta, lakini we mwenyewe unapiga mahesabu mara mbili mbili kwamba kweli nipeleke gari langu pale.
Mm. Watu walikuwa wanafanya bora liende tu. Mm.
Bora liende tu.
Mm.
Lakini sasa hivi we mwenyewe unavutiwa, unasema hapo pazuri.
Kabisa. Mm, mm. Mm.
Yaani unaingia kwenye kituo mpaka unaona kabisa kwamba hicho.
Kabisa. Sana sana sana.
Sasa hivyo viwango vya namna hivyo ni vitu ambavyo kimsingi EWURA wamevisimamia.
Mm. Mm.
EWURA tumevisimamia sana tena, okay?
Mm. Mm.
Na pia kama ninavyosema niko hapa na mtaalamu wangu wa mafuta pia, kama kuna issue nyingine pia tunaweza tukatoa ufafanuzi.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho mafanikio makubwa sana ambayo tumeweza kufanya, labda hapo naweza nikachokoza zaidi, lakini kidogo kuna uratibu
Okay. Mm. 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 Mm.
uratibu fulani katika hizi bei za maji, bei za huduma zetu kimsingi zote ambazo zinadhibitiwa na EWURA kwa masuala ya mafuta na masuala ya umeme na masuala ya maji.
Mm. Okay. Ndio. Mm. Mm.
Lakini hiyo swala la kupanga bei kama unavyosema ni kwamba hiyo ni kazi ya makao makuu.
Mhm.
Sisi kama ofisi za kanda, na hiyo ni sasa hiyo nayo pia ni pointi kubwa sana.
Mm.
Kwa sababu mwanzoni unakumbuka kwamba EWURA walikuwa peke yao.
Mhm. Ndio.
Lakini sasa katika kazi na shughuli zinazofanywa, kwa sababu zimeonekana kama ni kubwa sana, wakaona kama ni muhimu sana kuunda hizi ofisi za kanda.
Mm. Sawa sawa.
Leo tuko kanda ya kati, lakini EWURA pia wana kanda zingine 5.
Mm.
Kwa hiyo jumla ziko 6.
Okay. Kuna kanda 6.
Kuna ofisi za kanda 6.
Okay.
Na hizo ofisi zote hizo za kanda ziko hususan kabisa kwa ajili ya kufikisha huo, kwa ajili ya kwenda karibu na wananchi.
Mm. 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 Kutoa huduma vizuri kwa wananchi.
Kutoa huduma vizuri kwa wananchi, kwa sababu hizi sijui Mbeya eti ukitaka huduma lazima uje Dar es Salaam.
Sawa sawa. Mm. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Hapana. Sasa hivi tuna ofisi wako pale Mbeya.
Mm. Kwa kikanda. Kwa hiyo mtu unaenda pale, unaanzia pale, kama mimi wa kanda ya kati nitaanzia hapa, then kanda ya kati mtatoa ndo mtapeleka kule.
Ndio.
Kwa hiyo kunakuwa kuna urahisi.
Kuna urahisi sana.
Mm.
Hebu jaribu kupata picture. Kwa mfano leo hii wewe uko Mbeya, lakini umepata kidogo sintofahamu na mamlaka ya maji ya Mbeya.
Mm. Mm.
Mtu atakwambia kama ufunge safari kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya huduma, kwa kweli sidhani kama imekaa vizuri.
Sio kweli, sio kweli. Mm. Kabisa.
Lakini sasa hivi ukiwa Mbeya unaenda pale pale Mbeya.
Mm. Mm.
Ukiwa Iringa tutawasiliana kwa sababu sisi tunasimamia.
Mm. Mhm.
Ukiwa Mwanza kuna ofisi pale. Ukiwa Tabora tuna ofisi pale. Kwa hiyo haya ni mafanikio makuu ambayo mimi naweza nikafikiria kwa haraka.
Kwa hiyo kupitia mafanikio haya ambayo umetueleza sasa hivi, tunaweza tukasema zile kesi ambazo labda mnaletewa, bwana, kwa nini bei hivi, kwa nini hivi, zitakuwa zimepungua?
Kwa sasa hivi kwa kweli sasa hiyo ni kitu kingine ambacho naweza kufikiria. Ungesema kama labda zingepungua, lakini kimsingi ni kama vile zinaongezeka kwenye rate fulani ambayo iko kidogo constant. Unajua kwa nini hiyo ni ishara nzuri? Hiyo ni ishara nzuri kwa sababu sasa hivi ina maana kwamba watu wanaelewa EWURA.
Okay.
Watu wengi sana kama tukifanya tathmini ya haraka, mtu atakwambia EWURA, mimi naifahamu EWURA.
Mm.
Mimi naifahamu EWURA.
Mm.
Wale watu wa bei za maji wale.
Mm.
Bili sijui kuna mtu amenibambikizia EWURA.
Ndio.
Hiyo ni kutokana na juhudi za watu kama kaka yangu Juma hapa kushoto kwangu, afisa wa huduma, anapokea kesi kama hizo na mamlaka za maji, na kwa kiasi kubwa sana wanafanya kazi ya kusuluhisha hizo migogoro kiasi cha kwamba watumiaji wa hizo huduma sasa wanaelewa kwamba aha, kuna kitu kinaitwa mkataba wa huduma kwa wateja.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa mkataba wa huduma kwa wateja kwenye hizi mamlaka za maji.
Mm.
Watu wanaelewa kwamba aha, mimi nikiwa mtumiaji nina haki fulani fulani fulani, nina wajibu fulani fulani fulani, na mamlaka za maji nao pia wana wajibu fulani. Kwa hiyo sasa inafanya huduma tunakuwa tunaenda vizuri pamoja, inasaidia sana.
Okay.
Nadhani hiyo ni mafanikio moja lazima pia niliweke mbele.
Mm. Sisi tuseme tu kwamba tunashukuru sana meneja kwa ufafanuzi mzuri sana na asante sana. Najua pia tutayapata mengi sana kupitia kwa wengine hapa, kwa sababu bado tupo na Mhandisi Nicholas Kayombo, tupo na Juma Singano
Sana.
Timu kubwa.
hapa ambaye ni afisa huduma, lakini pia tupo na mgeni mwingine hapa atakuja pia kutambulisha ni nani ili tuweze kufahamu mengi kabisa na aweze pia kutuambia mengi kuhusiana na EWURA. Na kama tulivyokuambia, Juma Singano huyu ni afisa huduma kwa wateja kanda ya kati. Kuna vitu hapa nilikuwa sijaelewa elewa kuhusiana na malalamiko. Sasa huyu ndo ataweza kutuambia vizuri kwamba huwa wanafikishaje malalamiko.
Ndo hata tuweka sawa.
Sisi wenye malalamiko yetu, bwana, bili ya maji mimi sijaielewa. Mimi kama kule kwangu sijaelewa, mwezi uliopita sijaelewa, mwezi huu sijaelewa, kumbe naweza nikaja huku tukasema
Lakini pia mtangazaji, naomba utaniruhusu kwa samani sana kwa kuchomekea hapo.
haina tabu.
Maanake juzi sisi ofisi ya kanda tulifanya semina fulani kwa viongozi wa mkoa, na kwa kweli ilikuwa mkutano mzuri sana.
Mm. Mm. Ndio.
Tulipata nafasi ya kukaa na viongozi wa mkoa, tukatoa elimu, tukatoa pata maswali na tukapokea maoni yao namna ya kuboresha huduma yetu.
Mm. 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 Sawa sawa.
Na nakumbuka nilikuwa nataniana na kiongozi mmoja pale, akawa anasema, unajua sijui mtangazaji, samani unaniruhusu na mimi nikuchokoze.
Mm. Mm. Mm.
Hivi unafahamu unit moja ya maji ni ujazo wa namna gani?
Kwa kweli hapo sasa umenipata.
Tutakaa sana.
Hey.
Tutachelewa.
Unaona tutachelewa, eh? Sasa ndio vitu kama hizo ndio hiyo elimu ambayo tunaitoa kama
Inabidi elimu inatakiwa ipatikane.
Ndio.
ndio vitu kama hivyo. Maana mtu anakuwa analalamika bili yangu ya maji imekaa hivi, imekaa hivi, kumbe hata hiyo unit moja hafahamu.
Kumbe kutokufahamu.
Sasa hiyo ndio kazi zetu hizo.
Ndio. Unaona sasa baba mambo puzia vitu.
Sasa wewe inakuwa Juma sasa, si ndio?
Atatueleza vizuri.
Atatueleza vizuri na kuwa vipi. Bwana Juma, karibu sana.
Sawa bwana.
Asante sana.
Juma, unamjua Side?
Side? Side yupi? Side Mnyamwezi?
Taongea off mic.
Kabisa kabisa.
Tuendelee, tutaongea off mic. Na swali lako kwa Side.
Okay, asante. Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Bwana Juma Ali Singano, ni afisa wa huduma kwa wateja EWURA kanda ya kati, ambaye nahusika na masuala ya upokeaji wa malalamiko mbalimbali yanayotokea kati ya mtoa huduma na mtumia huduma ambayo zinadhibitiwa na EWURA.
Okay. EWURA.
Katika kazi mojawapo ambayo kama meneja alivyoeleza ya EWURA ni kushughulikia hayo malalamiko au migogoro ambayo yanatokea baina ya mtoa huduma na mtumiaji huduma, ambapo hiyo kazi ipo kwa mujibu wa sheria kabisa.
Okay.
Mm.
Kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya EWURA.
Mm.